NM Bank, tuko upande wako.
Lakini pia ni mwaka ambao tunashuhudia kwamba tunaenda sasa kufanya siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa maana Media Day inayofanyika tarehe 3 ya mwezi wa 5 kila mwaka. Na kusema kweli ni waombe wadau pamoja na waandishi kutumia siku hii vizuri, kujadiliana na wadau, kujadiliana na serikali na ikiwezekana kupaza sauti na kufikisha maombi ya waandishi wa habari serikalini. Nasema kupata habari ni haki ya msingi, na tunajua kwamba haki huwa inadaiwa, huwa haiombwi. Kwa hiyo pia waandishi wa habari wanayo haki ya kudai hii haki yao ya msingi ya kupata habari kutoka kwa watu walio kwenye mamlaka, kutoka kwa serikali za umma, kutoka ofisi za serikali, kwa sababu hii ni haki ya kikatiba. Tumie siku za uhuru wa vyombo vya habari kuweza kulijadili kwa kina, tukae na wadau pia wengine na wenyewe watoe michango yao. Mara baada ya hapo sasa tuweze kuliingiza serikalini. Lakini hatua nyingine sasa ambayo tunapaswa tuifanye kama waandishi wa habari ama tasnia ya habari ni kukutana na wadau, tujadiliane kwa kina na tupate sasa tamko ama tupate rai ya pamoja kuwasilisha serikalini. Tushukuru kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza na hatua ya kufungulia vyombo vya habari. Hata kabla ya kuingia kwenye siku maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, tayari vipo vyombo vya habari vimefungiwa, vimefunguliwa. Hii ni hatua nyingine njema. Lakini hatua nyingine sasa ambayo tunapaswa tuifanye kama waandishi wa habari ama tasnia ya habari ni kukutana na wadau, tujadiliane kwa kina na tupate sasa tamko ama tupate rai ya pamoja kuwasilisha serikalini.
Kumekuwepo na changamoto mbalimbali za waandishi wanapokuwa kazini. Waandishi wanapoandika habari fulani labda inayomgusa kiongozi, basi yeye kiongozi anamjengea chuki. Lakini ninachokitambua mimi, mwandishi anapoandika habari kwa maana za kukosoa, sio kwamba anaichukia serikali yake, isipokuwa anachokifanya ni kuandika ili kuifahamisha serikali na jamii kujua kile kilichopo ili iweze kuchukua hatua. Na tumekuwa tukishuhudia mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibuliwa na waandishi wa habari, serikali imekuwa ikiyatekeleza. Japo baadhi ya viongozi huwa wanaona kama mwandishi wa habari anakuwa upande wa pinzani, lakini si lengo hilo. Kwa hiyo kama tunauthamini uhuru wa vyombo vya habari, basi uhuru huo pia ukawasaidia na waandishi wa habari wanaofanya kazi, wafanye kazi kwa vizuri, kwa maslahi mazuri, ili wapate moyo wa kuendelea kufanya kazi.
Ni wazi kwamba uhuru wa vyombo vya habari kwa namna moja au nyingine unabanwa, na wale watoa habari asilimia kubwa wanakuwa wanadhana potofu kana kwamba vyombo vya habari vinaenda kuwashusha. Katika kutoa habari kuna watu wengine unaenda ukaenda katika ofisi yao akashindwa kukupa ushirikiano. Kwa hiyo hii habari inaweza kuwa ni ngumu, lakini mimi niiombe serikali kwa sasa, hususan Samia Suluhu kwa sasa, kwa sababu yeye nchi hii sasa ndio anaongoza. Uhuru wa vyombo vya habari na sheria ya kandamizi ambazo huenda zinaonekana ni kandamizi, kwa hiyo asitizame kwa jicho la upande na aweze kurekebisha pale ambapo zinakuwa ni kandamizi.